Ni siku kadhaa zilizopita ambapo moja kati ya tukio la moja ya matajiri ama wananchi wa Tanzania hapa ambalo lilikuwa lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye moja kati ya video ambayo inamuonyesha Deogratias ambaye ni mtu aliyetaka kutekwa. Sasa watu wengi wakawa wanalishutumu jeshi la polisi na ni kwa nini limekaa kimya na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa hii leo pia jeshi la polisi limesema kwamba limeweza kuwakamata waliokuwa wanataka kuweza kumteka. Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata kundi la watu 8 la wahalifu kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Songea, Ruvuma na Morogoro kufuatia tukio la utekaji la mtu aliyefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo lililofanyika tarehe 11 mwezi huu mwezi uliopita 2024 eneo la Kilulya wilaya ya Ubungo. Akizungumza na waandishi wa habari leo Disemba 4, 2024 jiji la Dar es Salaam, kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema pamoja na taarifa za matukio mbalimbali, jeshi la polisi limekuwa likifuatilia kwa ukaribu matukio hayo kwa kuyafanya uchunguzi wa kina, kupeleleza kwa weledi na kukusanya ushahidi. Kundi hilo la watu 8 miongoni mwao ni wa hapa Dar es Salaam, wengine wamefatwa mpaka Songea, Ruvuma na wengine eneo la Morogoro kwenye kijiji kinachoitwa Mbingu. Kamanda amesema watuhumiwa hao baada ya kukamatwa wamehojiwa kwa kina kuhusiana na tukio hilo lililoonyesha ushahidi kuwa ni lile la Kilulya ambalo kwa pamoja walikula njama na kila mtu kutekeleza tukio hilo kwa nyakati tofauti na baadaye kufanya tukio hilo la utekaji. Aidha, kamanda amesema katika kufuatilia ilibainika kwamba walitumia gari aina ya Toyota Raum ambayo wakati wakilitumia walikuwa wameweka namba za bandia zilizosomeka kama T257 EGE, lakini katika ufuatiliaji wake ilibainika kwamba namba ile sio halisi bali namba halisi ni T237 ECF. Pia kamanda Muliro amesema jeshi la polisi halivumilii na halitavumilia wala kuwa na huruma kwa mtu yoyote atakayepanga njama kufanya matukio yote ya kihalifu, huku akitoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za kweli ili jeshi lichukue hatua za kisheria kwa watu wanaopanga kufanya matukio ya kihalifu ili washughulikiwe mapema kabla ya matukio. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo watu wamejuzwa kuhusiana na lile tukio la yule tajiri kuweza kutaka kutekwa. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.